Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, bado mnyukano umeendelea kuwa mkali kupitia mitandao ya kijamii kwa wale wafuasi ambao wanamsapoti Mheshimiwa Tundu Lissu kupitia uchaguzi wa ndani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia nafasi ya uwenyekiti. Lakini kwa wale ambao wanamsapoti Mheshimiwa Freeman Mbowe kupitia ile nafasi ya uwenyekiti, mnyukano umekuwa ni mkali sana kupitia mitandao ya kijamii, ambapo tunafahamu toka siku ya jana wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa katika viwanja vya Mlimani City kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kinakwenda kujiri katika ile nafasi ya wenyekiti, makamu mwenyekiti, ambao siku ya leo wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanalo jukumu la kuhakikisha kwamba anapatikana mwenyekiti, lakini pia makamu mwenyekiti wa kwenda kukiongoza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia mambo mbalimbali ambayo yanahusu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa maneno yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii toka na baada ya hatua hii hapa ya uchaguzi, ambapo siku ya jana hadi leo kupitia viunga vya Mlimani City zoezi la upigaji kura na kuzihesabu zile kura kutoka kwa wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ukiwa unaendelea kupitia maeneo hayo hapo. Sasa kumekuwa na minyukano kupitia mitandao ya kijamii kwa wale wafuasi ambao wao wameamua kuchagua timu zao. Tunafahamu katika upande wa Godbless Lema, alikuwa mbunge wa Arusha mjini, yeye bwana ameamua kuwa upande wa Tundu Lissu, na tumeona mambo mengi ambayo alikuwa akiyazungumza kuelekezwa kwa Freeman Mbowe yakiwa ni negative, na tumeona minyukano mikali ikiwa inaendelea kati ya Freeman Mbowe lakini pia na Godbless Lema, ambapo tunafahamu kwamba kumekuwa na shutuma mbalimbali ambazo zilikuwa zikitolewa kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hii leo bwana nakwenda kukuletea kuhusiana na comment ama post ambayo imepostiwa na mtoto wa Freeman Mbowe, Mbowe James, ambaye anatumia hivyo kupitia mtandao wa Instagram, ambapo ameonekana kumkashifu Godbless Lema kupitia ile posti yake ambayo ameweka kupitia mitandao ya kijamii. Na kwenda kukusomea ile post ambayo Mbowe James, mtoto wa Freeman Mbowe, ameiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kupokea zile negative comment kutoka kwa watu ambao wamekuja kucomment. Nitakwenda kusomea pia zile comment kutoka kwa wale followers ambao wamekuja kucomment kuhusiana na hii posti ya kumkashifu Godbless Lema ambayo imepostiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa mtoto wa Freeman Mbowe, ambapo anafahamika kwa jina la Mbowe James. Hii hapa posti yenyewe. Jamaa ameposti posti ambayo inaonesha picha ya Godbless Lema ambayo ipo ndani ya bumper ama ipo ndani ya cover ya media ya Mwananchi, ambapo kupitia cover ile pale imeandikwa hivi: Lema amshauri Lissu kumteua Daktari Slaa ujumbe kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa Mbowe James ameiposti lakini akaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: tatizo la afya ya akili Tanzania bado ni kubwa sana kuliko tunavyodhania. Hiyo ni kama vile Mbowe James, mtoto wa Freeman Mbowe, anaamini kwamba Godbless Lema ana tatizo la afya ya akili kwa mujibu wa ujumbe ambao ameuweka, na hii inakuja kutokana na jinsi ambavyo Godbless Lema ameamua kumshauri Tundu Lissu kumteua Daktari Slaa, Wilbrod Slaa, aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuwa ni mmoja wa watu ambao watakuwepo katika ile kamati kuu. Sasa ni kwa nini Mbowe James ameamua kumkashifu namzungumzia Godbless Lema kupitia hii post yake? Wengi wanaamini kwamba kupitia uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ukitamatika na Mheshimiwa Tundu Lissu akafanikiwa kuibuka mshindi kupitia ile nafasi ya uwenyekiti, basi wengi wanaamini kwamba nafasi kupitia ule ujumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ataipata Freeman Mbowe, ikiwa kama ni favor kwa mujibu wa katiba ambayo inazungumza hivyo. Lakini kwa ushauri ambao unaonekana kutolewa na Lema kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, ni wazi kwamba wanahitaji kumegua kabisa, ni kumtoa kwenye chama Freeman Mbowe awe mwanachama kawaida kabisa, yani asipate nafasi kupitia ule upande wa uongozi, kitu ambacho kimetafsiriwa tofauti na Mbowe James, ambapo yeye anaamini kwamba ni afya ya akili ndio kitu pekee ambacho kinamkuta Godbless Lema kutokana na ujumbe wake ambao ameuandika kupitia mitandao ya kijamii. Sasa ngoja nikasome comment mbili tatu kutoka kwa walimwengu ambao wamekuja kucomment. Kuna comment ya Abdalla Mtale, yeye amekuja kucomment hivi: na shauri wewe utulie ndugu James, katika ili sakata una conflict of interest, upo kifamilia zaidi. Yo, hii ni ujumbe kutoka kwa Abdalla Mtale. Lakini kuna comment ya Ziaka Itala anakuambia braza, mbona ulikuwa na akili vizuri tu, imekuwaje? Lakini kuna comment ya Mchil 14, yeye amekuja kucomment James husomi alama za nyakati tu. Lakini kuna comment ya Simon James Senga anakuambia una upumbavu mwingi kijana. Lakini kuna comment ya Samungu Masiku amekuja kucomment, yaani mtu akiwa against na Mbowe kwenu mnamuona kama chizi. Nuie jamani, mmeishiwa sana. Lakini pia kuna comment ya Mkindi anakuambia hata wewe kuposti na vichekesho ni afya ya akili. Lakini kuna comment ya Agumakamba anakuambia angekuwa ni mtu wa upande wa Mbowe amemshauri hivyo, wewe ungetoa maoni gani? Alafu kumbuka sio kila ushauri unapitishwa kama ulivyo mheshimiwa. Yo, ebana, hizi ni jumbe kutoka kwa watu ambao wamekuja kucomment kuhusiana na hii posti ya Mbowe James, mtoto wa Freeman Mbowe. Bwana Jackson Jambe, endelea kufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel kwa mengi mazuri ambayo atakuwa tunakusogezea hapa kupitia Gangana Infoz.